Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Moses Mpogole Kusiluka naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha Naibu Katibu Mkuu Rogatus Hussein Mativila.
Mimi Rogatus Hussein Mativila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Rogatus Hussein Mativila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Rogatus Hussein Mativila naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Benedict Michael Wakulyamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benedict Michael Wakulyamba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benedict Michael Wakulyamba naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile Sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu kuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Iddi Seif Bakari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Iddi Seif Bakari naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Iddi Seif Bakari naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Salim Othman Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salim Othman Hamad naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salim Othman Hamad naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kassim Mohamed Khamis naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Mohamed Khamis naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Mohamed Khamis naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ya Chamwino. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio la uapisho wa waheshimiwa mabalozi pamoja na naibu makatibu wakuu wa TAMISEMI na Maliasili na Utalii, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Lakini pamoja na viongozi hao, wengine ambao pia wataungana kuapa kiapo hicho cha maadili ni Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, ndugu Abdallah Bulembo, Mheshimiwa Balozi Rajab Omar Luwavi, ndugu Haji Omar Kheri, ambao hao wote ni washauri wa Rais siasa na uhusiano wa jamii. Vile vile ndugu Frank Kanyusi Frank ambaye ni kabidhi wasii mkuu ataapa, na ndugu Irene Joseph Lesulie, naibu kabidhi wasii mkuu. Karibu Jaji.
Naomba wote tutakaotoa ahadi ya uadilifu tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Pia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo nataka kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kuzuia uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Idi Seif Bakari ninaamini umma kwamba Nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watumishi wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kwa sheria inayoelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma isipokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na sheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae na kuweka saini.
Asante sana. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nasaha fupi kwa viongozi walioapa hivi punde. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, watendaji ndani ya serikali na wanafamilia ambao pia mmepata nafasi ya kuja kushuhudia tukio la leo. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi fupi ya kuwapongeza na kusema chochote kwa walioapa.
Mheshimiwa Rais, nianze kwa kupongeza wewe mwenyewe kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Tunaona matokeo mazuri ya kazi mzuri unayoifanya nchini, huduma ambazo zinatolewa kwa Watanzania, na wengi wanaona manufaa yao na wana imani kubwa nawe, na nasi pia tutaendelea kukusaidia majukumu. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza viongozi mbalimbali walioapa leo, waheshimiwa mabalozi akiwemo Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, naibu makatibu wakuu, lakini pia na washauri wa Mheshimiwa Rais na watendaji wetu wa taasisi yetu ya RITA. Kihistoria, nyie mlikuwa watumishi ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais anawafahamu utendaji wenu mzuri na utumishi wenu kwa umma. Anayo imani kubwa na ndio kwa sababu pia ameongezea majukumu. Mheshimiwa Rais anayo matumaini makubwa kwamba mtaungana nasi tulioko serikalini katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali. Nasi ambao tupo tumekuwa tukishirikiana wakati wote na tuendelee kuhakikishia kuwa tutaendelea kuwapa ushirikiano wakati wote kwenye majukumu yenu mapya. Imani hii alionayo Mheshimiwa Rais ni imani pia wa Tanzania kwamba majukumu mliopewa mtatumikia vilivyo kwa weledi, uaminifu na hasa uwajibikaji ili kutoa matokeo chanya katika utumishi ndani ya serikali. Sote tuko pamoja kuwatumikia Watanzania, na hivyo niwakaribishe katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Mheshimiwa Rais, nafasi yangu fupi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapongeza, lakini pia kuhakikishia kuwapa ushirikiano kwenye majukumu yao wakati wote wanapokuwa wanafanya kazi zao, na sisi pia kuwathibitishia hayo kwamba tutakuwa tuko pamoja. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na sasa naomba nimkaribishe Dr. Isdori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Balozi, waheshimiwa viongozi wote mlio hapa siku ya leo na wale walio hapa jana, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepata kigugumizi kidogo, lakini ngoja niseme. La kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii nzuri ambayo ametujalia tukafika hapa. Asante kwa kutualika kushiriki nawe katika hafla hii ya kuwaapisha viongozi hawa uliowateua. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, viongozi hawa walioapa sio wageni ndani ya serikali. Kwa ninachoomba tu kuwakumbusha ni ushirikiano na timu mtakazozikuta katika maeneo yenu ya kazi. Naibu makatibu wakuu, mkafanye kazi kwa ukaribu, kwa kushirikiana na makatibu wakuu wenu, lakini pia wataalamu wengine mtakao wakuta katika wizara, lakini vile vile mawaziri. Kwa ni muhimu sana mkazingatia hilo.
Nimepata kigugumizi kwa sababu ya waheshimiwa mabalozi, maana wote umewateua na umewaacha hapo hapo walipo, mabalozi wa nchi kavu. Lakini bado Mheshimiwa Rais, mabalozi hawa kazi ambayo unaiongoza vema ya diplomasia ya uchumi haiwezi kufanyika kule nje peke yake bila hawa mabalozi wa nchi kavu. Kwa hiyo ni muhimu sana nao katika nafasi zao, najua wanakutana na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mkaifanye vema ili diplomasia yetu ya uchumi iweze kuimarika zaidi na zaidi. Lakini kwa wale walioapa jana, tunashukuru litudokeza kidogo kwamba ungependa kuimarisha mahusiano ya kisiasa na kijamii katika taifa letu. Ni dhamana kubwa sana kwa sababu bado tunataka nchi yetu iendelee kuwa ya amani, nchi shwari kabisa, na kwa hiyo mnayo kazi kubwa sana. Lakini bahati nzuri wote ni wabobezi hasa. Ukimwona Mzee Lukuvi pale, Mheshimiwa Lukuvi, ukimwona Mzee Bulembo, ukimwona Heri pale, Lukuvi, Luhwavi, wote mmeenea. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mtatoa ushauri stahiki kwa Mheshimiwa Rais ili nchi yetu iweze kuendelea kukaa vizuri na kwa utangamano. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema nilipata kigugumizi. Ninayo heshima sasa kukuomba useme na wateule hawa viongozi uliowateua na kuwaapisha na taifa zima kupitia hadhara hii. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wenzetu mlio hapa leo, maafisa mbalimbali, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa siku nyingine tena. Bado tunacheza draft la kupanga serikali na ndivyo inavyotakiwa, sababu maendeleo ni adjustments. Ukiona mambo yanakwama hapa, una adjust hapa, unakwenda mpaka unapata line iliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya hivyo mpaka tupate line iliyokaa sawa sawa katika kila sekta. Tumefanya teuzi hizi ndogo TAMISEMI, Mativila. Mativila alifanya kazi nzuri sana sana TANROADS, na nikaona nimpandishe sasa awe naibu katibu mkuu TAMISEMI akashughulike na miundombinu. TAMISEMI ni dude kubwa sana, lakini watu ni wachache. Waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nadhani manaibu waziri wawili, katibu mkuu, manaibu, lakini kisekta hawajaenea. Sasa mwanzo tulifanya adjustment, tukaweka naibu katibu mkuu anayekwenda kushughulika na mambo ya TAMISEMI yenyewe, administration ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nani wote wale waliokuweko kule na coordination yao na jinsi kazi inavyofanyika, sababu waliokuweko pale walikuwa purely health na elimu. Kwa hiyo eneo lile likawa tupu. Lakini TAMISEMI hii sasa ina TARURA, lakini hata TANROADS wanafanya kazi maeneo hayo hayo kwa TAMISEMI. TAMISEMI hii tunajenga mashule mengi mno, tunajenga vituo vya afya vingi mno.
Lazima tuwe na mtu responsible wa miundombinu. Sasa nikaisi Injinia Mativila anakwenda kutufaa huko, atakwenda kusimamia miundombinu yote itakayojengwa nchi hii ndani ya TAMISEMI. Wapi pako sawa, wapi pana upungufu gani, wapi kuna nini, wapi mainjinia hawajakaa sawa, wapi kuna kasoro hizi, atakwenda kutushughulikia hilo na kuhakikisha miundombinu inayojengwa huko ni miundombinu ya thamani ya pesa tunazozipeleka. Pesa nyingi zinakwenda huko, hazina usimamizi mzuri. Injinia Mativila utakwenda kusimamia hilo. Kamishna Wakulyamba, umekwenda utalii na maliasili. Sababu ni moja tu, kuna jeshi usu, na kila siku tunasikia kesi za jeshi usu, mara wameingiza nani, mara wameuana, mara wameuliwa wenyewe, mara sijui hifadhi imefanyaje. Kuna mambo mengi sana huko ya jeshi usu. Sasa wewe ni mwanajeshi mwenzao, nenda kasimamie nidhamu ya jeshi usu. Hiyo ndio kazi yako specifically, kusimamia hifadhi zetu na majeshi yetu, lile jeshi letu linavyokwenda kuzisimamia hifadhi zetu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yako mahsusi, plus atakazokupangia waziri wako au katibu mkuu wako. Mabalozi, asante sana. Mabalozi, nianze na katibu mkuu kiongozi. Unajua katibu mkuu kiongozi ni msaidizi wa karibu zaidi na rais. Sasa kuna nyakati rais anazongwa na kazi nyingi, na kuna wageni wanaotaka kumuona rais ambao mtu asiye hadhi ya ubalozi wanakuwa wanyonge kumuona. Kwa hiyo tumempa hadhi ya ubalozi katibu mkuu kiongozi ili apate sasa upeo mpana wa kufanya kazi zake, akutane na wengi zaidi, anipunguzie mimi mzigo huku, sababu sasa hivi nikitoka kuna wageni wananisubiri. Sasa yeye angekuwa na ule uzito, ningewaambia wapelekeni kwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo tumempa hadhi hiyo ili aweze kufanya hiyo kazi, lakini huwezi kujua huko mbele. Lakini pia kuna mabalozi wawili ambao nimewateua ndani ya ofisi yangu OBR. Salim sasa hivi ni mshauri wa siasa, ni msaidizi wa rais mambo ya siasa, kisaidiana na wenziwe wawili. Tumempa ubalozi kwa sababu mambo ya siasa hayako tu kwenye vyama, lakini mambo ya siasa hata balozi zetu zilioko hapa kuna mambo yanaitwa political dialogue ambayo mambo ya nje huwa wanafanya. Kwa hiyo tungependa sana wanapofanya hivyo Salim awe anashiriki kule, ili ofisi yangu hiyo imeshiriki direct kwenye political dialogue, na tujue kimesemwa nini, kuna kitu gani tuchukue hatua haraka na mambo kama hayo. Kwa maana hiyo Salim tumempa ubalozi ili afanye vile, lakini na yeye huwezi kujua mbele huko tunaweza tukamtafutia kituo naye akaenda akasaidia kituoni. Kasim kwa umri wake huyu anabaki hapa hapa nchi kavu, ila Kasim amefanya kazi muda mrefu sana AU na alikuwa ni analyst wa mambo mengi ya AU kule, ameandika majono mengi ndani ya AU. Sasa tumeona tumkamilishie cheo chake, tumpe ubalozi ili akamilike, lakini yeye anabaki kuwa wa nchi kavu hapa hapa. Taendelea kufanya analysis ndani ya ofisi yangu. Balozi Idi alikuwa pale Dubai kama mkuu wa kituo cha Dubai, sasa anakwenda Uturuki, nafasi ambayo tumemtoa Balozi Mohamed kule, amekwenda UAE na yeye anakwenda kujaza pale Uturuki. Kwa hiyo hao ndio washauri wa rais mambo ya siasa. Mangwengwe hawa wanne, Lukuvi, Bulembo, Haji Omar na Luwavi. Tunakokwenda kaeni tu, kuna kazi kubwa ya kuoanisha siasa na maendeleo yetu ya jamii.
Siasa tumeiachia chama completely, lakini kule kwenye chama kuna nenda rudi, vuta, burura, sukuma nini. Lakini kama mnavyojua, niliteua waziri ndani ya ofisi ya Rais mwenye kazi maalum, kaka yetu Mkuchika. Sasa hii ndiyo kazi yake maalum, peke yake asingeweza kufanya. Kwa hiyo nimemteulia maveterani wenziwe hawa waende wazame huko chini, watuambie nini kinakosekana, jamii ikoje na siasa, siasa zetu nchini zinaendaje, mambo yakoje. Waende wakatutafutie huko na watuambie na waje na mapendekezo nini tufanye ili Watanzania wote wawe on board tunapokwenda na maendeleo yetu ya jamii ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio kazi kubwa ya washauri hawa, na watafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo chini ya uongozi wa waziri wao watakwenda kujipangia, watapangiwa kazi zao na wataanza kazi hivi karibuni. Kabidhi wasii mkuu na naibu wako. Nyinyi nimewateua juzi baada ya kuwaondoa wote wawili waliokuweko pale. Nilikuwa nategemea watu wapate huduma ndani ya ile ofisi, huduma za kuridhisha kabisa. Kilichokuwa kinatokea mle ndani ni ugomvi. Labda nilikuwa nasema wote kina mama, ndio maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa. Lakini ukiangalia kwa ndani kulikuwa kuna kuto kutekelezeka kwa kazi vizuri. Mwingine akisema, mwingine anakasirika, mwingine akirekebisha, mwingine anachafua. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka upande wote wawili wapangiwe kazi nyingine. Sasa nendeni nyinyi wawili, nataka mkashirikiane, mkatoe huduma kwa wananchi. Ile ni ofisi kubwa, wananchi wanaitegemea. Badala ya kujenga maugomvi huko ndani, nendeni kashirikianeni, angalieni wapi kumeharibika, wekeni sawa, mtoe huduma kwa wananchi. Wananchi wanawategemea nyinyi. Kuna kesi zinakuja kwetu, kuambia hebu rudini, piteni njia zinazohusika, na sasa kule hakuendeki, hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo sasa, ili wananchi wapate huduma vizuri, nendeni kakaeni, fanyeni kazi, nendeni kawatumikieni wananchi kama mlivyokula kiapo hapa. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo, niseme tuliowateua, kwa nini tumepeleka huko, ni katika njia ile ile ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, nchi yetu inakuwa, haikui kwa size, size ni ile ile, lakini inakuwa kwa mambo. Tumeamua kuifungua, inapofunguka na mambo mengi yanakuja ndani. Kwa hiyo wasaidizi wanatakiwa wawe wengi zaidi ili mambo yaende. Lakini population imekuwa mno, idadi ya watu ni wengi mno, watu wote hawa wanataka huduma. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila sekta kuna watu wameshika pahali ili kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunafanya mabadiliko haya kwa lengo hilo. Wale wanaoteuliwa, nendeni kafanyeni hayo, nendeni kafanyeni hayo. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlioteuliwa, niwape pole pia kwa kazi nzito, lakini nendeni kafanyeni kazi. Mawaziri wamekuja kuwapokea na makatibu wakuu wenu wako hapo. Nawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi iendelee.